Have once again faulted the government, insisting that the country is not on the right track. Speaking in Kamulu Technical Grounds during the St. Joseph Day celebrations, the bishops, led by His Grace Bishop Peter Kamomoe, strongly condemned the current state of corruption in the country. The bishops also took a swipe at the Ministry of Health, stating that the ministry has failed to streamline the health insurance fund, which has caused a lot of pain to Kenyans.
Pia waweze kushirikiana katika kuondoa ufisadi katika nchi yetu, kwa sababu kama wakiwa Wakristo kushiriki ufisadi ni maovu, ni dhambi na ni kukosea Mungu na kukosea mwanadamu. Kwa hivyo tunaomba sana, nchi yetu imeharibika kwa sababu ya ufisadi, basically kwa sababu ya ufisadi. Pia unaleta ukabila because corruption inaweza kuchukua many dimensions. This year tunasema tunataka kujenga nchi ambayo tunaitamani, a country that we desire. Na wanaume hawa wote wakishiriki, wakiondoa ufisadi, wakiondoa maovu na dhambi, ili sisi wote tuweze kujenga hiyo nchi ambayo Mwenyezi Mungu angetaka tuwe nayo, basi unaona kwamba hata Kenya yetu inaweza badilika. Kenya yetu inabadilika. Mimi sijui kwa nini watu wanaharibu Kenya yao, wanaharibu nchi yao, na bado ni nchi yao, na wanaendelea kuishi hapa. Shida ikitokea, hata wakiwa na pesa bado watapata shida, na tugoje tuone.
And the People's Liberation